Ukiwa na 50K unaweza fanya biashara gani? Ukiwa na 50K unaweza fanya biashara gani? Ama akili yako ni kuajiriwa tu, akili yako ni kuajiriwa na kuomba pesa watu. Ukiwa na 50K unaweza fanya biashara mtu wangu. Number one, fungua ka hoteli kadogo fast food. Ama hata si lazima ufungue hoteli, pikia watu chakula ukiweka kwa hizo matini, unaenda kuuzia town kwa hizo maduka. Kuna watu wako maofisi hawajui watakula wapi. Hiyo chakula weka 100 ama 150, watu watakula town town huko. Ukiwa na 50K weka biashara ya fast food, yaani unapika kwa nyumba, una pack pack, unapelekea watu chakula unakula. Number 2, cereal. Weka cereal, enda tafuta maragwe huku, tafuta hizi manjugu njugu, weka pale, uzia watu kilo kilo, sijui pesa ngapi, uzia watu, utauza kabisa ukiwa na 50K. Number 3, grocery. Grocery, weka manyanya, vitunguu hapo hivyo, weka cabbage, katakatia watu hapo, utapata pesa mtu wangu. Blood fucking wewe unakaa hapo hivyo jamani, ukiomba pesa ati unataka kuajiriwa, unapewa pesa ndogo ndogo, wewe mjinga kabisa. Ukitaka kuwa mjanja usikuwe mtu wa kuajiriwa. Number 4, soap making. Soap making, yaani mambo ya kutengeneza sabuni. Enda tafuta material ya kutengeneza sabuni, tengeneza sabuni, gonga watu, gonga watu. Naambia watu sabuni miti ni 50K ama so, unagonga watu na hiyo sabuni. Ukiwa na 50K enda utengeneze, tafuta zile ma chemicals, tengeneza sabuni mtu wangu, utauzia watu sabuni. Sasa number 5, graphic design. Tafuta kompyuta moja, kompyuta moja hapo, jifanye pia unaweza kudesign, fanya photocopy, fanya ma printing, hapo utasaidika mtu wangu ukiwa na 50K. Usipende kuajiriwa, usipende kuajiriwa, unatengeneza yule boss tajiri kazi yake. Tajiri anazidi kuwa tajiri, wewe unazidi kuwa maskini, unategemea mshahara. Blood fucking mjinga wewe. 50K fanya hizo vitu ambavyo nimekuambia.